Hatimaye sasa leo ni rasmi kwamba Yanga imekwisha malizana na Fiston Kalala Mayele, nyota huyu ambaye amekichapa kwa zaidi ya msimu mmoja pale katika klabu ya Yanga. Lakini hii leo sasa tayari rasmi timu ya Pyramid FC ya kule nchini Misri imekwisha kumthibitisha mchezaji huyo wa kimataifa wa nchini Congo DR Fiston Kalala Mayele kwamba sasa ni mchezaji halali wa timu hiyo. Fiston Kalala Mayele ni mchezaji ambaye amecheza katika soka la Tanzania kwa mafanikio makubwa na kuifikisha klabu ya Yanga kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika hatua ya fainali, kitu ambacho hakijawahi kutokea. Lakini pia ameibuka mara kadhaa kuwa mchezaji bora kwenye ligi ya Tanzania. Fiston Kalala Mayele tayari amekwisha kutambulishwa pale Pyramid FC, tayari ni mali yao katika msimu ujao. Na tukizungumzia Fiston Kalala Mayele alianza na mabao 16 kwa mara ya kwanza na kukikosa kiatu cha dhahabu kilichokwenda kwa George Mpole ambaye alikuwa kule Geita Gold na kufunga mabao 17. Na katika msimu wa pili alitupia mipira 17 nyavuni na kumaliza kinara akilingana na Saido Ntibazonkiza wa klabu ya Simba. Msimu uliopita alifunga mabao mengine 14 katika mashindano ya CAF. Alifunga kwanza mara 7 katika mechi za awali za ligi ya mabingwa, kisha mengine 7 katika kombe la shirikisho Afrika, na Yanga ilifika fainali na kuzidiwa na USM Alger ya kule Algeria ilipotoa ubingwa kwa faida ya bao la ugenini baada ya sare ya 2-2. Mayele anaondoka Yanga baada ya kuisaidia kutoa taji la ligi kuu mara mbili, lakini FA Cup mara mbili, ngao ya jamii mara mbili na kuisaidia Yanga kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika kwa mara ya kwanza katika historia yao msimu 2022-2023, na ndiyo mfungaji bora wa michuano hiyo akimaliza na mabao 7. Bana, hiyo ndio ukurasa, huo ndio ukurasa wa Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa sio tena mali ya Yanga, na hivi sasa amekwisha kutambulishwa kwamba Pyramid FC ndiyo mabosi wenzake wa sasa ambao wanamiliki kwenye msimu ujao. Asante, endelea kuwa pamoja na AKO TV kwa taarifa zaidi. Subscribe, like pamoja na kushare taarifa zetu.